Superdome Masaki tayari mnyama Simba ameweka hadharani jezi zake za msimu mpya 2025 2026. Nipo na Pasco. Bana Pasco. Jayrutty ni kama ametikisa mji hivi.
Ah, Jayrutty ametikisa nchi na nchi imetikisika kweli kweli kwa sababu hizi ni jezi ambazo hazijawahi kutokea. Jezi ambazo hazijawahi kutokea. Unajua tangu Simba iumbwe, tangu nchi iumbwe, Simba hawajawahi, hakuna timu hapa Bongo ambayo ilishawahi kufanya kazi na makampuni makubwa kama kina Diadora. Pita tu mwanangu, unaona bana. Kama kina Diadora. Njoo hapa, njoo njoo njoo. Haya. Huyo ni stani, fujo zimeanza. Kwa hiyo nilijua lazima wataachia mzigo na nilisema hapo mwanzo kwamba Diadora hawezi akaleta famba, hawezi akaleta jezi za ovyo, lazima ataleta jezi zilizonyooka na vitu kama hivyo. Tumeona home kit jezi ilivyonyooka ile nyekundu, material yake quality sana, lakini pia nimeona hata namna ambavyo wamebrand, ukiangalia shingoni hapa mikato ya shingo imenyooka sana, lakini pia hata logo, zamani logo ile ilikuwa inashonewa ile kama cherehani wanashona. And this time wameweka kidigitali kama vile ambavyo wanafanya pia Manchester United, Arsenal, Man City na timu kubwa kama Bayern Munich pale Ulaya. So kwangu mimi ni jezi nzuri sana. Home kit ni ile nyekundu ambayo always jezi nyekundu to me ndio jezi favorite kwa Simba kwa sababu ndio jezi mama. Nyeupe then ile third kit. Ile third kit ya blue ile ndio balaa kabisa. So ni jezi kali sana na nafikiri awamu hii Jayrutty amekuja kuwaonyeshea njia kwamba waliopita wote walikuwa wanajaribu, lakini yeye amekuja kufanya kazi. Waliokuja wote walikuwa wanajaribu, lakini Jayrutty amekuja kufanya kazi na kuwaambia kwamba sijaja kucheka cheka, nimekuja kufanya kazi.
Utofauti ni mkubwa sana kutokea miaka ya nyuma, Sunderland imeingia, lakini mwaka huu tumeanza kuona utofauti katika jezi za Simba.
Utofauti ni mkubwa sana kama ambavyo umeona, kwa sababu mimi nimejaribu kuishika ile jezi, so jezi imesimama, jezi nzito, jezi heavy. Alafu kingine hizi jezi hata ukiona mwili kama ule mzalamo wa Simba unavaa ile XL unavaa.
Ah, umezingatia.
Sababu ni jezi fulani ambazo zinatanuka. Yaani jezi zinatanuka kama Ulaya vile. Kwa hiyo ni jezi nzuri ambazo ni jezi za mtoko. Ile jezi ya Simba unaweza ukaivaa kanisani.
Jezi ya Simba.
Jezi ya Simba unaweza ukaivaa kanisani. Jezi ya Simba unaweza ukaivaa ofisini. Jezi ya Simba ile unaweza ukavaa kwenye harusi umeoa. Unaweza ukaachana na suti ukavaa ile nyekundu ukasema mimi naenda zangu kuoa. Na ile jezi ya Simba ile unaweza ukaenda ukweni na ukapewa mke bila hata mahari.
Jezi ya Simba.
Jezi imenyooka sasa. Tunaongea uongo. Sasa nidanganye umma? Yaani nikae hapa ndugu yangu Singano nianze kuongopea umma eti jezi ya Simba mbaya? Jezi imenyooka sana. Alafu Jayrutty, the guy is very much professional. Hata anapozungumza very quiet, yani yuko calm, anaelezea hatua kwa hatua namna ambavyo michakato ilivyokuwa. Jayrutty walituma sample ya kwanza wakasema jamaa Jayrutty na nani Diadora walituma sample ya kwanza. Jayrutty akamwambia no, naomba ya pili, akatuma ya pili. Naomba tena, akatuma ya tatu ndo akapokea. Sasa wewe imagine unabishana na Diadora. Bana Diadora, hii ya kwanza bana hapana. Tuma nyingine tuone. Tuma ya tatu tuone, ndio ikakubalia ikapita. So sio kwamba ni mchakato tu wa kuibuka Kariakoo pale mtaa wa Grey. Mtu ameenda zake amefyatua tu pale. Vup! Pale Grey amechukua zake plain jezi alafu akaenda kupandika kuweka weka kama nyama nyama. Jayrutty amezingatia kampuni ya kimataifa na Diadora wasingekubali kutengeneza jezi za ovyo kwa sababu wanajua wamesha invest muda mrefu brand yao, waweza kushusha brand kizembe.
Pasco, ndo zile zile jezi zilizozungumziwa kwamba zimevuja ama Simba alikuwa anatumia mind game?
Jezi leo kilichoongezeka ni barcode. Ile iliyopita ilikuwa haina kitu inaitwa barcode, lakini ukiangalia material ni kama ile ile. Yaani jezi inafanana kabisa na ile walioifiatua, lakini ilikuwa haina baadhi ya vitu kama barcode na vitu kama hivyo. Lakini pia hata zilikuwa zinafuatana fuatana makampuni ya wadhamini. Hii hapa kidogo imetofautisha, lakini kingine unaweza ukasema kwamba kuna namna ambavyo hata picha ilivyopigwa ilikuwa imefifia sana, kwa maana quality ilikuwa mbovu ile ya kwanza. So hii sasa hivi unaona quality jinsi ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukasema kuna namna ambavyo uhuni ulifanyika, watu kupeleka kwanza vitu mjini vikaenda, alafu watu wakawa wanasubiria. Inawezekana wao wenyewe Simba walichezesha ili watu wasikilizie kwamba oh, je, jezi ni zile zilizovuja ama ndo zipi? Lakini mwisho wa siku huu mzigo ni wenyewe, huu mzigo umenyooka, una quality hali ya juu sana.
Unaona ukipokewa kwa matamanio kiasi gani kwa wanasimba basi?
Kwanza mapokezi nimeanza kuyaona kutokea hapa the Superdome. Watu tayari wameshaanza kununua jezi, nimeona watu wamekuja na magari hapa wanasubiria mzigo, na maana tayari mapokeo ni makubwa. Alafu kingine nilichopenda ni namna ambavyo wamewajali pia wadau wao na wanachama mikoani. Nimemsikia Jayrutty amesema hizi jezi zinapatikana mikoa yote nchi nzima, kwa maana kuanzia leo.
Asubuhi kesho maduka yote nchi nzima unapata, lakini ukiachana na maduka ya Vunja Bei, ofisi za posta mikoa yote, kwa maana kuna ofisi za posta nchi nzima katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe unafahamu kwenye mkoa wako kuna ofisi ya posta, kimbia asubuhi utakuta jezi za Simba ziko pale. Jayrutty amefanya investment kubwa na ameshaweka bayana kwamba hakutakuwa na changamoto kama zamani. Zamani mtu wa Kyela Mbeya alikuwa anapata shida kupata jezi, mtu wa Mtwara na Linjilinji kule alikuwa anashindwa kupata jezi, lakini this time Jayrutty amewaboreshea kwa maana ofisi za posta nchi nzima unaenda unapata jezi yako kwa shilingi 45,000, alafu maisha mengine yanaendelea.
Pasco, tuangalie sasa namna ambavyo umeingia ndani hapa Superdome, umetazama speech mbalimbali za Simba pamoja na Jayrutty. Pengine ni viongozi wa aina gani ambao wana matumaini kiasi gani katika msimu mpya ambao leo hii ndo kama umeanza?
Simba alikuwa anapigwa na Yanga gepu katika maeneo mengi hasa uwanjani na nje ya uwanja. Kwenye eneo la jezi Simba alikuwa anapigwa gepu no doubt. Lakini katika Yanga awamu hii wametoa jezi, umeona jezi zao, lakini pia unaona namna ambavyo Simba ameanza kuja. Kwa hiyo mapinduzi yamefanyika na hiko ndicho ambacho kilikuwa kinasubiriwa kufanyika, kwamba okay, mmetufunga uwanjani, ngoja tuwaletee watu wa jezi. Amekuja Jayrutty na Jayrutty akasema yeye sio designer wa jezi, yeye ni mzabuni tu ambaye ameingia tenda na ya kusambaza jezi za Simba, sijui unanielewa vizuri. Akatafuta mtaalamu sasa, designer na wataalamu wenye viwanda, akamtafuta mtu anaitwa Diadora. So Diadora ameshafanya kazi na timu kibao kama Orlando Pirates. Leo ulimuona goalkeeper wa zamani wa Orlando Pirates kama ambassador wa Diadora alikuwepo hapa akielezea namna ambavyo Diadora anafanya kazi na vilabu vikubwa. So kitu kilichofanyika ni kwamba amekuja kuwashtua kwamba mlikuwa mnakosea, mlikuwa mnafanya kazi of course na watu wengine ambao pengine walikuwa hawashirikishi watu wenye utimamu katika eneo hilo la jezi. So hii ni mwanga mpya kwa Simba na inaleta ishara kwamba sio tu kwenye jezi, hata kwenye upande wa ligi kuu msimu huu kuna kitu anakihitaji. Ndio maana unaona hata sajili walizozifanya sajili ni kubwa, na hii inaashiria kwamba sio tu kwenye jezi, hata kwenye ligi wanataka kuchukua mataji.
Pasco, umezungumzia mara kadhaa Simba huaga wanapigwa bao na mtani wao katika engo hiyo. Vipi msimu huu umezitazama tayari jezi za Simba? Nani kapigwa bao?
Jezi za Simba ni kali sana Jezi za Simba ni kali.
kuliko za Yanga.
Sikiliza, jezi za Simba ni kali sana. Jezi za Yanga pia ni kali. So katika eneo la jezi kila timu, kila mtu ale mkate wake. Simba ametoa jezi kali, Yanga ametoa jezi kali, lakini Simba ametoa jezi kali zaidi kutokana na misimu yote nyuma alivyokuwa anafanya. So kwa msimu huu Simba ametoa jezi kali zaidi. Sio, naelewa vizuri? Jezi za Simba za msimu huu ni kali kuliko jezi zote ambazo zishawahi kutokea. Yeah.